Yafuatayo ni matangazo ya moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kipindi hewani ni Duniani Leo. Kama kawaida, studioni ni mimi Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa nzima ili kukupa habari kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni, lakini kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Tume ya Umoja wa Mataifa ya ulinzi wa amani nchini DRC imeondoka katika mji wa Butembo mashariki mwa nchi baada ya maandamano mabaya dhidi ya kushindwa kwake kuwalinda raia. Shughuli za kibinadamu katika ekolojia ya bonde la mto Nile zinatakiwa kupewa tahadhari juu ya namna ya kuendeleza na kutunza ekolojia ya bonde hilo. Tunaanza na taarifa kwamba Tume ya Umoja wa Mataifa ya ulinzi wa amani nchini DRC imeondoka katika moja ya miji mikubwa mashariki mwa nchi baada ya maandamano mabaya dhidi ya kushindwa kwake kuwalinda raia. Maafisa wa Kongo na Umoja wa Mataifa walisema Alhamisi. Butembo, mji ambao kiini cha biashara wenye makazi karibu milioni 1, umekuwa kitovu cha ghasia za maandamano mabaya tangu mwezi uliopita, ambapo dazani za watu wameuawa wakiwemo raia, walinda amani na polisi wa Kongo. Mamia ya wanajeshi na maafisa wa kiraia wameondoka mjini Butembo na majadiliano yamepangwa namna ya kuondoa vifaa vyao. Gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini, Jenerali Constant Ndimba, aliwaambia waandishi wa habari. Msemaji wa MONUSCO Ndeye Kandilo amesema kuondoka ni kwa muda. MONUSCO haiondoki Butembo. Baada ya mashauriano na maafisa wa ndani na kitaifa, tume imesonga mbele na hatua ya maafisa wake kuondoka kwa muda, aliliambia shirika la habari la Reuters bila kusema lini watarejea. Maandamano ambayo pia yametokea katika miji ya Goma na Uvira yamesababisha vurugu kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa ambao walipelekwa Kongo kwa zaidi ya miongo miwili. Na wakati msukumo wa mataifa ambayo yako katika bonde la mto Nile kwa baadhi ya mataifa hayo kunufaika na maji, umeme na chakula wananchi wake, lakini ongezeko la idadi ya watu limeelezwa kuongeza shughuli za kibinadamu katika ekolojia ya bonde la mto Nile, hali inayotakiwa kuangaliwa kwa makini sana juu ya namna ya kuendeleza na kutunza ekolojia ya bonde hilo. Haya yamejiri katika mkutano wa baraza la mawaziri. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu anatuarifu.
Ndio itikio
Tanzania, Rwanda na Burundi hivi sasa zinatekeleza mradi wa uzalishaji umeme wa Rusumo. Kenya na Uganda nao wanatekeleza mradi wa ujenzi wa bwawa la Angololo. Yote haya yanafanyika katika eneo la ukanda wa bonde la mto Nile. Jitihada hizi za kusogeza huduma muhimu za kijamii na maendeleo kwa wananchi zina athari katika mazingira, hivyo mikakati ya kuwa na matumizi bora ya rasilimali ni muhimu.
Mungu bariki bonde la mto Nile.
Katika mkutano huu wa baraza la mawaziri wa nchi wanachama wa taasisi ya bonde la mto Nile, yani Nile Basin Initiative, mjadala wa namna gani mataifa yanaweza kukabiliana na ongezeko la idadi ya watu pamoja na mabadiliko ya tabia nchi umetawala. Mtendaji wa NBI Mhandisi Slyvester Matemu anasema hakuna njia mbadala zaidi ya kuwa na matumizi endelevu ya eneo hilo.
Kuhakikisha kulinda mazingira ni swala muhimu. Kulinda ardhi oevu ni swala muhimu. Kulinda vyanzo vya maji ni swala muhimu. Kwa hiyo hayo ndio ambayo ninaweza nikasema ndio iko ndani ya mpango wetu wa miaka 5 ijayo, 22 mpaka 27.
Kuweka misingi ya kisheria juu ya matumizi sawa ya rasilimali za bonde la mto Nile ni hatua inayotajwa na washirika wa mkutano huu kuwa itasaidia si tu kupunguza mizozo, lakini hata kustawisha maisha ya wakazi wa bonde la mto Nile.
Ni vizuri waangalie mwenendo wa matumizi ya haya maji kusudi nchi zote zinazopitiwa na huu mto ambao ni mrefu sana kuliko mito yote, yani tuweze kutumia sawa sawa, sio nchi nyingine inatumia zaidi kuliko nchi nyingine.
Juu river maji ni sawa damu inatembea maungu yetu, inapasha kutuletea afya, inapasha kutuletea pia na umri, inapasha kutuletea pa amani na usalama.
Tanzania ikiwa mwenyekiti mpya wa mkutano wa baraza la mawaziri la NBI imejipambanua kuwa mstari wa mbele kusimamia matumizi endelevu ya rasilimali hii muhimu, hasa kwa kutambua kuwa athari za kuharibu ikolojia ya mto Nile ni kubwa.
Nchi ya Tanzania imejielekeza kwa kiwango kikubwa sana katika kulinda hili bonde la mto Nile na mambo mengine ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi inapoathiri nchi moja, maana yake ni dunia nzima inaathirika.
Utashi wa kisiasa kwa mataifa yaliyo katika eneo la bonde la mto Nile ndio hasa unaosisitizwa na NBI ili mikakati inayopangwa kuhakikisha kunakuwa na mpango wa matumizi endelevu wa bonde la mto Nile na ikolojia yake inafanikiwa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Mzozo uliodumu kwa takriban miaka miwili nchini Ethiopia umesababisha ukosefu wa chakula kwa wakazi wa Tigray na makundi ya misaada yanayotaabika kufikia katika maeneo ya mbali kutokana na ukosefu wa mafuta, shirika la mpango wa chakula ulimwenguni limesema leo. Katika tathmini yake, WFP imesema licha ya kwamba usambazaji wa misaada umeanza tena baada ya serikali kuu kutangaza sitisho la mapigano mwezi Machi, kiwango cha utapiamlo kimeongezeka sana na kinatarajiwa kuwa kibaya zaidi. Huduma kama za kibenki na za mawasiliano ya simu zimefutwa katika mkoa wa Tigray ambako kuna zaidi ya wakazi milioni 5.5 siku kadhaa baada ya jeshi la taifa la waathirika na washirika wake kuondoka mwaka mmoja uliopita. Bado huduma hizo hazijarejeshwa, hali inayozuia watu kununua chakula, WFP imeongeza. Ripoti hiyo imesema njaa na utapiamlo vimeongezeka sana na hali imezidi kuwa mbaya wakati watu wanaelekea katika kipindi cha mavuno mwezi Oktoba mwaka huu. Nusu ya wanawake wajawazito na wanaonyonyesha huko Tigray wana utapiamlo pamoja na theluthi moja ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na kusababisha kudumaa na vifo wakati wa kujifungua, ripoti hiyo imegundua. Na wakati huo huo, eneo lenye mzozo la Tigray Magharibi linatarajia kuwa ni suala kuu katika mazungumzo ya amani ya nchi hiyo yanayolenga kumaliza takriban miaka miwili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Majeshi ya ushirika yaliyo upande wa serikali kuu yalichukua udhibiti wa eneo hilo, lakini majeshi ya Tigray yanasema lazima yarejeshwe ili mazungumzo yaweze kusonga mbele. Henry Wilkins alipata fursa ya nadra kulitembea eneo hilo hivi karibuni na kuangalia kwa nini pande zote zinakataa kurudi nyuma. Ifuatayo ni ripoti kutoka kwa Adi Ramet nchini Ethiopia na Hadija Riami anaisoma hapa studio.
Katika mkoa wenye mzozo wa Tigray Magharibi, maafisa wa kieneo waliipeleka VOA katika milima karibu na mji wa Adi Ramets. Wanadai hili lilikuwa eneo la kuwashikilia watu ambalo lilikuwa linaendeshwa na Tigray People's Liberation Front TPLF mwishoni mwa miaka ya 80 na mwanzoni mwa miaka ya 90. Mmoja wa mashahidi anasema alishikiliwa katika pango hili pamoja na watu wengine wa kabila la Amhara. TPLF waliwatesa kwa sababu ya ukabila miongo iliyopita.
እና ብዙ ስቃይ ነው ያለፈ ማለት ነው።
Nimekuwa naijua sehemu hii tangu miaka ya 80. Nilikamatwa hapa na kushikiliwa kwa mwaka mmoja na miezi 7, mimi na rafiki yangu. Tulikaa hapa katika pango hili wakati wa mchana ili kuepuka mashambulizi ya anga.
እዚህ የታሰርኳት ብቻ ነው።
Historia ya Tigray Magharibi au Welkait kama serikali ya kieneo ya Amhara inavyolitaja ni swala lenye mkanganyiko. Majeshi ya Amhara yalijitahidi kupata udhibiti wa Tigray Magharibi kutoka kwa TPLF wakati wa mzozo wa sasa ambao ulianza Novemba mwaka 2020, wakidai kwa TPLF kwa makosa walijiingiza katika mkoa huo mwanzoni mwa miaka ya 90 na kwamba kihistoria mkoa huo siku zote umekuwa ni wao. Walisihi serikali kulihalalisha eneo la Amhara. Wakati wa mazungumzo ya amani yanatakiwa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ethiopia ambavyo vimedumu kwa karibu miaka miwili, wote uongozi wa Amhara na Tigray wanasema mkoa huo lazima uwekwe chini ya udhibiti wao. Wachambuzi wanasema utakuwa ni swala muhimu sana katika mashauriano hayo.
This is what we describe as a zero-sum dispute Crisis Group.
Hiki ndicho ninachokielezea kama mzozo usiokuwepo katika International Crisis Group, na ndiyo maana ni tatizo gumu kulisuluhisha.
And this is why it is such a hard problem to resolve. We can all come up with potential compromise, solutions,
Tunaweza kuja na kila aina ya mwafaka, suluhisho, utawala wa pamoja, utawala wa kieneo, utawala wa serikali kuu, lakini kufika katika sehemu ambako aina fulani ya mwafaka wa kisiasa inaweza kufikiwa ni lazima ukubaliwe na mikoa yote miwili, na hiyo ni vigumu kulifanikisha kwa wakati huu.
joint administration, local autonomy, federal administration, but simply getting to the stage where that sort of compromise political arrangement is accepted by the two regions is hard to conceive of at the moment.
Wataalamu wanasema madai yoyote ya kihistoria yanayofanywa na Amhara hayana nguvu kwa vile katiba ya Ethiopia inaelezea kuwa Tigray Magharibi ni sehemu ya mkoa wa Tigray.
Ethiopian constitution
Katiba ya Ethiopia hairuhusu dai hili la kihistoria kwa sababu hili halionekani kuwa na mwisho.
because this is endless.
Nimeona katika hizi ramani kwa muda mrefu, kila miaka 50 hii inabadilishwa.
Change if through time every 50 years, these borders change.
Kwa hiyo utaangalia dai gani la kihistoria?
Yeah, so what historical claim are you going to use that?
Nini kitakufanya ulifikirie swala hili?
What are you going to consider?
Watafiti kutoka chuo kikuu cha Gondar wanaonekana hapa wakichimbua mifupa kutoka ardhini, wanadai ni ya wafungwa waliouawa katika kambi wakati wa utawala wa TPLF. Waamhara wengi wanasema wanaamini ushahidi kama huu wa ukatili uliotendwa zamani unaonyesha kwa nini mkoa huu ni vyema uwe chini ya udhibiti wao. Lakini utafiti wa chuo kikuu katika mkoa wa Amhara uliohusisha makaburi umekosolewa na wataalam. Wakosoaji wanasema serikali kuu ilitumia makaburi hayo kama propaganda na kuhoji muda wa kuelezea makaburi ya zamani na shutuma za sasa za kutaka kusafisha kabila moja dhidi ya kile ambacho kimetendwa na Watigrei wakati wa vita vya sasa. Watafiti huru hawajapewa fursa ya kufika kwenye maeneo haya. Akiulizwa kama chuo kikuu kinatumia mbinu za kisayansi kuangalia na kukusanya kile ambacho anakipata kwenye maeneo ya makaburi, mtafiti wa zamani ambaye hivi sasa anafanya kazi katika shirika lisilo la kiserikali kurekodi ukiukaji dhidi ya Waamhara alikuwa na haya ya kusema.
Nina matumaini kwamba hili litatokea katika siku za usoni, lakini kwa wakati huu ni kukusanya na kuangalia maeneo ya makaburi ya jumla mahali yalipo.
Tangu Amhara ilikalia eneo la Tigray Magharibi mwanzoni mwa mwaka 2021, makundi ya kutetea haki kama vile Human Rights Watch na Amnesty yanasema Watigrei wameshambuliwa na kulazimishwa kuondoka katika mkoa huo. Msemaji wa TPLF alikataa kutoa maoni yake juu ya hatma ya Tigray Magharibi itakavyoshughulikiwa katika mazungumzo ya amani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kenneth Bwire anatuletea mkusanyiko wa mengineo duniani leo.
Mtu mmoja ameuawa leo Ijumaa kufuatia shambulizi la kombora la Russia katika mji wa Kharkiv nchini Ukraine. Mkuu wa polisi wa Kharkiv, Vladimir Tomiosko, amesema kwamba mtu aliyeuawa ni mwanamke mwenye umri wa miaka 52. Kulingana na mwakilishi wa polisi wa eneo la Kharkiv, makombora matano yamefyatuliwa katika wilaya kadhaa za mji huo mapema Ijumaa. Nyumba kadhaa zimeharibiwa. Mji wa Kharkiv ambao ni wa pili kwa ukubwa umekuwa ukilengwa na wanajeshi wa Russia katika uvamizi wake nchini Ukraine. Jeshi la Ujerumani limeanza tena safari za ndege kuelekea Mali baada ya Berlin kusitisha shughuli zake nyingi katika taifa hilo la Afrika Magharibi kutokana na kutoelewana na maafisa wa Mali kuhusu kibali cha ndege kuruka kwenye anga yake. Ujerumani imepeleka wanajeshi 1,000 nchini Mali, wengi wao wako karibu na mji wa Gao kaskazini mwa nchi hiyo. Jukumu lao kubwa ni kukusanya upelelezi kwa ajili ya tume ya Umoja wa Mataifa ya ulinzi wa amani nchini humo, MINUSMA. Ujerumani ilikuwa imesitisha shughuli zake za kijeshi nchini Mali Ijumaa baada ya Mali kukataa kuidhinisha safari zake za ndege za kijeshi. Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio amesema kwamba polisi nchini humo hawakuwa wamejitayarisha kukabiliana na maandamano ya wiki iliyopita dhidi ya serikali yake. Watu 25 walifariki wakiwemo polisi watano kutokana na maandamano hayo. Amesema kwamba namna maandamano yalivyofanyika yaliwakuta polisi wakiwa hawana matayarisho ya kutosha kukabiliana na waandamanaji, akiongezea kwamba walifahamu maandamano hayo yangefanyika lakini hawakujua watakaongoza maandamano. Rais Bio amewashutumu wanasiasa wa upinzani kwa kujaribu kuipindua serikali yake. Chama cha upinzani cha All People's Congress kimekanusha madai hayo. Bio amesema kwamba uchunguzi kamili utafanyika kubaini ukweli. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametembelea bandari ya Odessa katika bahari ya Black Sea nchini Ukraine leo Ijumaa. Ziara ya Guterres inaangazia namna ya kufanikisha usafiri wa nafaka kutoka Ukraine na kufika kwenye masoko ya kimataifa. Guterres na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan walifanya kikao na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mashariki mwa Ukraine jana Alhamisi. Umoja wa Mataifa na Uturuki walisimamia makubaliano ya kusafirisha tani milioni 22 za mahindi na nafaka nyingine zilizokuwa zimekwama kwenye bandari za Black Sea tangu Russia ilipoivamia Ukraine. Bei ya chakula imepanda sana katika mataifa kadhaa hasa barani Africa kutokana na vita vya Ukraine na hali ya ukame.
Na matangazo yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna habari za kukupa.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Waziri wa Uingereza anayeshughulika na masuala ya Africa ametoa onyo kwamba pembe ya Africa inakabiliwa na ukame mbaya sana ambao haujawahi kutokea katika miongo kadhaa na watu wanataabishwa na matokeo yake umevuka mpaka na makadirio, alisema Waziri Vicky Ford. Zaidi ya watu milioni 7 wana shida kubwa ya misaada ya kibinadamu. Hii imesababisha ukosefu wa makazi kwa kiasi kikubwa, wakati watu wakitembea mamia ya kilomita kutafuta maji na chakula. Katika vipindi vinne vya kukosa mvua, mizozo ya silaha, kuongezeka kwa gharama za chakula na matokeo ya janga la COVID-19 vinapelekea mahitaji makubwa ya kibinadamu. Waziri wa Uingereza sasa anawaomba washirika na wafadhili wa kimataifa kuchukua hatua za haraka kuzuia idadi kubwa ya watu kupoteza maisha. Somalia peke yake zaidi ya watoto 380,000 wana utapia mlo na wako katika hatari ya kufa kabla ya mwaka huu kuisha, kwa mujibu wa Waziri Ford. Serikali ya Uingereza imeahidi kutoa dola milioni 178 katika msaada wa chakula kwenye eneo la pembe ya Africa. Na Umoja wa Mataifa umesema Sudan Kusini inaendelea kuwa eneo lenye hatari za ghasia zaidi kwa wafanyakazi wa misaada duniani, ikifuatiwa na Afghanistan na Syria. Wafanyakazi watano wa misaada wameuawa wakiwa kazini tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Imemchochea mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa huko Sudan Kusini, Sara Beysolow Nyanti, kutoa mwito wa kuungana pamoja kuchukua hatua kutatua mzozo wa misaada ya kibinadamu na kumalizwa haraka kwa mashambulizi dhidi ya raia na wafanyakazi wa msaada. Ametoa wito huo katika mji mkuu Juba, siku moja kabla ya maadhimisho ya siku ya msaada wa kibinadamu duniani ambayo inasherehekewa kila mwaka Agosti 19. Kote Sudan Kusini, wafanyakazi wa misaada na wengi wao wakiwa raia wameendelea kuathiriwa na ghasia za silaha, vikwazo vya ukiritimba na ghasia za kuwalenga, Umoja wa Mataifa umeeleza. Inachukua kijiji kulea mtoto. Katika mwelekeo huo, inachukua mashirika mbalimbali kuwasaidia watu walioathiriwa na mzozo. Tunahitaji juhudi za pamoja kusaidia watu walioko katika hatari Sudan Kusini, alisema Nyanti. Ameongeza kuwa makundi yote yenye silaha yasitishe silaha zao haraka iwezekanavyo na kuacha kuwalenga raia na maafisa wa kibinadamu na mali zao. Na kampuni ya Apple siku ya Jumatano imetangaza kutolewa kwa tatizo kubwa sana la kiusalama hasa kwa simu ya iPhone, iPad na Mac, na huenda ikawahusu wadukuzi kuchukua udhibiti kamili wa vifaa hivi. Watumiaji wameshauriwa kufanya marekebisho katika mfumo wa operesheni kwa kutumia vifaa vya Apple haraka iwezekanavyo. Vifaa ambavyo vimeathiriwa na udukuzi huu ni iPhone 6s na matoleo ya simu ya hivi karibuni, iPad za aina mbalimbali ikiwemo zile zinazojulikana kama 5 generation na hivi karibuni iPad Pro zote na iPad Air 2 na kompyuta za Mac zile zenye mfumo wa Mac OS Monterey. Apple haikuweka katika ripoti yake hivi ni wapi au nani wako katika mazingira hatari kwa kile ambacho wamegundua.
You keep your systems updated, you'll be absolutely fine. The security update is already available.
Kama ukirekebisha mifumo hii ya karibuni utakuwa vizuri zaidi. Marekebisho hayo ya usalama yanapatikana hivi sasa. Nadhani lililo muhimu, tunahitaji kuwa watulivu. Tunaona mazingira yalivyo hatari wakati matangazo yanapotolewa nyakati zote. Pengine kuna tofauti kidogo hapa kwa lile ambalo limeelezewa, lakini hatujaona ushahidi wowote wa kusambaa kwa hili. Na kwa kawaida kuna kitu ambacho huwa kinalengwa kwa kiwango kidogo cha watu. Kwa hiyo huenda tusione chochote ambacho kitakuwa kimesambaa sana kwa wakati huu.
Anything that's really widespread at this stage.
Hii ni VOA Mtaani. Wiki hii tunaangazia hatua ya viongozi wa kisiasa kutoka vyama vingine kuhamia vyama ambavyo vinaonekana kuwa na nguvu zaidi, hasa nchi inapokamilisha msimu wa uchaguzi. Tumezungumza na baadhi ya Wakenya kuhusiana na hatua hii ya viongozi kutoka miungano mingine na kujiunga na miungano mingine ili kupata mtazamo wao.
Hawa ambao wamefanya uchaguzi wakarudi pande hii, baada ya kusikia vile uchaguzi umetokea wakawa wamerudi pande nyingine. Nafikiri kwa maoni yangu ni watu hawana msimamo, kwa sababu unawezaje kuwa uko pande huu na unaamini uko pande huu, baada ya kusikia aliyeshinda ni yule ukasema mimi ni wa yule? Ni kuonyesha basi hauna msimamo, na wewe si kiongozi hata kidogo, hatuwezi kufuata hata kamwe.
Kwangu nafurahia sana vile wanasiasa wanahama kwa vichama, sababu tunaangalia Kenya kuwa moja. Hata ingekuwa vizuri Wahame mpaka tuwe na chama kimoja. Kwa wakati huu hatuangalii sana maneno ya opposition, kama kwanza tu tuwe na sauti moja kama Wakenya. Hao wengine tutafuatilia baadaye. Kwanza tuwe na umoja, wananchi wawe pamoja, tushughulike na maneno ya kuimarisha uchumi.
Sio sawa. Mtu anatakana kae kwa chama yake, ndio sasa ndiye atetee watu yake. Lakini sasa kama yeye ni mtu wa kuchukuliwa anaenda kwa chama ingine, itakuwa sasa hana msimamo na yeye alichaguliwa na wananchi. Hiyo naye sio mzuri. Unajua sasa hii wameshamalizana na wananchi. Sasa hii kila mtu anatafuta tumbo yake, na wengine sasa hii wametumia pesa kwa kampeni na hawana pesa. Sasa akiruta pale hii kuja lengo hii anakuja sababu sasa anataka kutengeneza pesa. Sasa hawa wakati wanakuanga na wananchi, wakati ni wachache tu wako na wananchi wakati wameshachaguliwa, lakini akishachaguliwa sasa hata simu anabadilisha, anakuwa na line nyingine, hata ukimpigia simu huwezi kumpata. Sasa yeye anatafuta tu vile hata yeye anaweza kusurvive kivyake sasa.
Unajua wananchi ni kudanganywa, na tumezoea kudanganywa na tunadanganywa na hao politicians. Mwishowe unaona kama sasa wale watu walikuwa Azimio wamenunuliwa, ama wale walikuwa independent wamenunuliwa because they are greedy. Watu, kila mtu anatafuta pesa, na akiambiwa hapa kuna pesa, obviously wanafuata mahali kuna pesa. That is what is taking place in Kenya. Hiyo ndio kitu inafanyika saa hii, ni ile kitu mimi najitafutia na yeye pia anajitafutia yake, na anaona hapa kweli mahali niko saa hii, kama sitavuka huku sitakuwa na kitu, because wamefanya kampeni na pesa, hawana pesa. So mtu akionyeshwa pesa anafuata pesa.
Kila mtu ana uhuru wa kuwa katika chama anayotaka. Pia kila mtu ako na interest zake. Hizo ndio zinafanya aamue ni chama gani ataenda penye anaona atapata, atafaidika.
Imekuwa ni VOA Mtaani. Wiki hii tumeangazia swala la viongozi wa kisiasa kuhama miungano ya kisiasa na kujiunga na miungano mingine. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, tuko mbioni kukamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Ni siku ya Ijumaa na kama kawaida yetu tunakuwa na habari za michezo. Basi nampisha Idi Ligongo apate kutuletea yale aliyotuandalia kutoka viwanjani siku ya leo.
Na moja kwa moja tunaanza na sakata la mchezaji wa Real Madrid Casemiro, ambapo kocha wake Carlo Ancelotti anasema kiungo wake anataka changamoto mpya na kuondoka klabuni hapo kuelekea Manchester United kwa mauzo yanayokaribia dola milioni 59.2. Mazungumzo yanaendelea na United ipo na ari kubwa ya kumsajili mchezaji huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 30 kwa sasa, na taarifa zinaeleza dili hilo kukamilika kwake ni suala la muda tu. Mpaka leo Casemiro alifanya mazoezi na timu yake ya Real Madrid. Kwa sasa United ipo katika nafasi ya mwisho katika msimamo wa ligi na inatarajia kukutana na Liverpool siku ya Jumatatu. Taarifa zinaeleza kwamba Casemiro hatakuwa mchezaji anayelipwa zaidi kama makubaliano yakifikiwa, na mkataba wake utakuwa wa miaka 5 na uwezekano wa kuongeza mwaka mmoja. Bilionea wa Uingereza Sir Jim Ratcliffe ameonyesha nia ya kuinunua klabu ya Manchester United kwa mujibu wa ripoti. Taarifa hizo zimekuwa zikitolewa wakati ambapo kuna ripoti kwamba mmiliki wa sasa familia ya Glazer anafikiria kuuza sehemu ndogo ya klabu. Bilionea huyo anayemiliki Ineos na ni mshabiki wa Man U akufanikiwa harakati zake za kununua Chelsea mwezi Mei, na inaeleweka kwa nini hafumbii macho kuinunua klabu hiyo ya mashetani wekundu. Promota wa bondia wa Ukraini Oleksandr Usyk anasema mwanandonga wake hapigani na Anthony Joshua kwa ajili ya pesa bali ni kwa ajili ya taifa lake la Ukraine. Mwanamasumbwi huyo Usyk amekuwa mzito kidogo zaidi ya Anthony Joshua licha ya kuwepo tetesi kwamba bondia huyo ameongezeka sana. Hii imedhihirika wakati mabondia hao wawili walipokutana kwa sekunde 107 kutizamana jukwaani kabla ya mpambano wao wa kesho nchini Saudi Arabia. Bondia huyo wa Ukraine alimtwanga Anthony Joshua na kuchukua mikanda ya IBF, WBA na WBO katika uwanja wa Tottenham Hotspur mwezi Septemba. Mpambano wa kesho unaelezwa ni fursa njema kwa bondia wa Uingereza Anthony Joshua kurejesha heshima yake, na anapaswa kumtwanga Usyk na kuonyesha kwamba yeye bado ni mkali. Tukiwa bado kwenye masumbwi, Nico Ali Walsh, bondia mwenye umri wa miaka 22 na mjukuu wa nguli wa ndondi hayati Muhammad Ali, anatarajia kufuata nyayo za babu yake na atapanda ulingoni hapo kesho katika ukumbi wa Pechanga mjini San Diego.
Muhammad Ali alipigana katika ukumbi huo huo katika pambano lake maarufu na Ken Norton mwaka 1973. Ali Walsh ana rekodi ya kushinda mapambano yote matano, manne yakiwa ya knockout katika uzito wa kati, na atapambana na Reyes Sanchez ambaye ameshashinda mapambano 7 na kupigwa mawili na akiandikisha knockout 3, ikiwa ni marudio ya pambano la Desemba 2021 ambapo Ali alishinda kwa pointi. Na utawala wa Emma Raducanu umemalizika katika Cincinnati Open kwa mchezaji aliyewekwa kwenye fungu la 7 Jessica Pegula ambaye ameonyesha makali yakimfanya kuwa kinara wa Uingereza. Raducanu alimshinda veterani wa tennis Serena Williams na Victoria Azarenka, lakini alifungwa na Pegula katika raundi ya 16 bora kwa seti 7-5 na 6-4. Cameron Norrie aliendeleza furaha kwa Uingereza kwa kumfunga Ben Shelton na kufikia robo fainali. Mchezaji nambari 1 wa Uingereza Norrie aliwekwa katika fungu la 9, alishinda dhidi ya kinda wa Kimarekani. Norrie ambaye alimfunga Andy Murray katika raundi zilizopita alijipatia ushindi katika dakika 57 na atacheza na Mspanyola Carlos Alcaraz katika robo fainali. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Naam, tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa ya tume ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa kuondoka katika mji wa Butembo huko DRC na mwendelezo wake wa habari, na tutakuletea taarifa hizi katika siku za usoni. Waandishi wetu wamejipanga vizuri huko DRC kwa ajili ya kufuatilia kwa karibu. Taarifa za michezo zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio, ambapo hivi leo katika kipindi chetu cha Kwa Undani tuko na BMJ Muriithi na Idi Ligongo, watakuwa wakijadiliana na wadau mbalimbali kuhusu mkutano wa SADC uliomalizika DRC wiki hii, ambapo wakuu wa nchi wa jumuiya hiyo wamejadiliana mambo mbalimbali na kufikia makubaliano. Nini basi kilichojiri? Usiache kutazama katika mtandao wetu moja kwa moja. Matangazo hayo yatakuwa yakirushwa live ni voaswahili.com. Kule pia kuna matangazo mengine ya televisheni kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya, lakini vile vile Washington Bureau. Nikutakie usiku mwema kwa hivi leo, na unaweza tukawasiliana nami katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe, ambapo kule pia unaweza ukatoa maoni yako. Weekend njema, tuonane Jumatatu.